Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na Anjella baada ya kukabidhiwa gari lake hapa Wasafi, na hii ambayo tunaitazama hapa ni gari aina ya Subaru Impreza, ndio gari ambayo kwenye zile gari mbili Anjella ameamua kuchagua, ameamua kuchukua Subaru kaiacha Crown. Wengi najua mtakuwa mnajiuliza imekuwaje kachagua Subaru wakati watoto wa kike wengi wana mind sana Crown. Imekuwaje kwa upande wake Anjella? Kwanza pongezi kwenye hili.
Asante.
By the way, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Really? Ulitegemea hii issue ya leo kutokea ku happen kama hivi ambavyo imetokea?
Oh, sana sana nimekuja kuamini pale ambapo nimemwona amekuja studio. Ndio nikasema ha, hili jambo ni la ukweli.
Okay.
Linaenda kukamilika. Kwa hiyo kiukweli ni jambo ambalo limenishangaza na limenipa furaha, na sio furaha yangu mimi na timu yangu, mimi na wazazi wangu wote.
Okay.
Aisee, kuna jambo ambalo limepumua. Maana maisha bila gari ni magumu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumepata unafuu. Yeah.
Okay, kama mambo gani labda ambayo?
Usafiri, unajua kucheza na Bolt nao ni kazi sana. Yes, kuna kuchelewa, kuna sehemu unatamani kukaa sehemu lakini una mbali, una gari, unafanyaje? Yes, lakini kuna kuchelewa kwenda, kushindwa kwenda studio lakini na gari lako lina mafuta, unaingia. Yes, kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Hatukuitegemea ile moment ambayo ilitokea jana. Kwanza, kuna ukaribu wowote ambao upo between wewe na Zuchu?
Hapana, tulikutana kwenye ile project ya wanawake.
Okay, ile Superwoman ambayo ilifanyika ya CCM.
Yes. Yeah, lakini pia nikaja namba yake nilipataga wakati amesema nimtumie wimbo. Yes, kwa ni mtu ambaye sikuwa na mazoea naye, lakini mara moja moja ile kwa maana tayari anasema nilivyompigia ikabidi anisikilize, maana anajua huyu hajawahi kunipigia. Huwa tuna chat tu basi.
Ah, okay, huwaga mnachati. Ni vitu gani sana huwa mnazungumza ukiwa unachati naye labda?
Yeah. Ni kazi kwa sababu namba yake nimepata kwa ajili ya kazi.
Okay.
Yes, kwa hiyo yale mazoea sana, mimi sipendagi kumzoea mtu sana, ili siku nikiwa nina shida anajua kabisa huyu kanitafuta na shida, sio tu msumbufu. Yeah.
Sawa. Jana sasa baada ya kumpigia simu, ukampigia hello Zuchu, I remember niliona ile moment ya yeye kukwambia even kesho naweza nikakununulia gari. Kwako ilikuwaje?
Mimi nishangaa hata kesho. Kwa ina maana kuna watu wana hela za kuchezea hivi mpaka kesho.
Usiniambie.
Yaani kesho tu hela zimekaa.
Ziko tu pembeni.
Ehe, ila nikasema unajua kama Mungu kakupangia, kakupangia tu. Kiukweli sikutegemea. Nilikaa na maswali mengi kwamba ndo napata gari kwa namna hii. Kwa kweli kimenishangaza na kimenifanya niwe na furaha sana.
Okay.
Yeah.
Kwa watu wako karibu, the time ambao walisikia Zuchu ana uwezo wa kukununulia gari even tomorrow, ambao ni kesho, ambao hiyo siku ni leo umepokea gari yako, ilikuwaje? Watu ambao wanakuzunguka, watu ambao wanakusimamia kazi zako sasa hivi?
Message nyingi nakutana nazo, tukutana Sheli.
Tukutane?
Sheli.
Usiniambie. Na wewe unawajibuje?
Yeah. Naambia tukutane hiyo. Najibu kwa imani kwa sababu naamini siwezi kudanganywa alafu kitu kimewekwa kwenye media.
Na hii hapa.
Yes, kuna wengine ambao unajua kabisa huyu ana uwezo kukupa. Kwa hiyo hana haja ya kukudanganya. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nawajibu hivyo kwa imani. Sawa, tukutane Sheli.
Taarifa za leo kukabidhiwa gari zilikufikia muda gani? Kwa sababu tunajua jana uliambiwa utapewa, lakini haukuambiwa muda. Kuna zile process ambazo zilisemekana, mkimaliza kuplani na nini, zilikufikia muda gani kwanza kwamba leo unakabidhiwa gari, ile unakabidhiwa muda fulani?
Ilikuwa ni saa 10.
Okay.
Yes, Diva alinipigia akaniambia njoo saa 3 usiku.
Okay.
Yes, kwa kuanzia saa 3 mimi niko hapa.
Saa 3. Umefika hapa kusubiria gari letu. What happened? Kwa nini Subaru na sio Crown?
Roho Mtakatifu mwenyewe kaniongoza tu.
Ah, lakini ulikuwa unataka Crown ndugu yangu.
Unajua Crown hatukusema.
Okay.
Nadhani labda aliongea Diva, lakini yeye pia yes.
Crown akasema ni milioni 10, 15 hivi nakumbuka.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kama alivyosema kwamba hatukumpa chaguo, kwa hiyo tumeamua kumletea mbili afu achague.
Okay.
Kwa kuwa mimi Crown pia nishaikuwa nayo. Yes, kwa hiyo nikaona hii, Roho Mtakatifu akasema we, chukua hii hapa.
Hiyo achana nayo.
Chukua ile pale.
Ukichukua unaweza kujikuta tayari umerudi kule kule kutoka mwanzo. Ile issue ya kunyang'anywa gari na kukabidhiwa gari sasa hivi, unajifunza nini kwenye maisha yako?
Na uko takoe.
Anataka akoe kidogo. Na kikozi lazima kiwepo kwenye swala la kupewa gari mpya.
Yes, rudia swali.
Ile issue ya kunyang'anywa gari ambayo ilitokeaga mwanzo kipindi ambacho unatoka kwa Konde na sasa hivi umekabidhiwa gari kutoka Wasafi, inakufunza nini kwenye maisha yako?
Kwenye maisha usidharau kitu, huwezi jua mbele kuna nini. You know, kama mimi ningedharau, hata ningesema nitakuja lakini siji, ningekipata hichi kitu nisingepata. Kwa hiyo wanasema yani sijui nisemaje, lakini kuna ile Heshimu kila kitu, mkubwa kwa mdogo, kikubwa na kwa kidogo, kwa sababu hujui kile kingine kitakufaidisha.
Okay.
Na ukikitukana kesho yake sasa ndo ile mnaangaliana sasa.
Yeah,
Ehe, ulitutukana. Ya, kwa hiyo heshima ni kubwa sana na ni muhimu.
sawa sawa. Kipindi ambacho uko kule walikuwa wanakushindanishaga sana wewe na Zuchu, lakini pia kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya watu wakawa wanaendelea kutengeneza mipaka baina yenu nyinyi wawili. Kwenye hiki ambacho Zuchu amekifanya siku hii ya leo, kukukabidhi gari even though alishawahi kushindanishwa na wewe huko mwanzoni, upande wako unatengeneza kitu gani kwenye mindset, kwa sababu kuna leo na kesho?
Mimi nadhani kwenye kushindanishana ni mashabiki.
Yeah, that's
Yeah, sisi wenyewe hata kama tukikutana hivi hatuwezi kuchuniana. Labda tu na ugomvi kabisa, sisi tuna ugomvi wetu. Lakini ugomvi wa mashabiki tu kusema tunashindanishwa nimchukie mtu? No. Kwa hiyo mimi nadhani yeye aliiweka kwamba tunashindanishwa kwa sababu hao ni mashabiki. Lakini yeye ni yeye, mimi ni mimi. Yeye alipambana kivyake, mimi kivyangu. Mwisho wa siku hajaweka chuki yoyote. Mashabiki ndio ambao wanatutengenezea sisi, yani tunaonekana kama tuna chuki, lakini hata tukikutana ni hamna jambo lolote ambalo kusema labda tumechuniana, labda kuna ugomvi wenyewe tu ambao wenyewe wenyewe. Yeah.
Waliotunyang'anya gari tunawaambiaje kwenye hili? Tukutane sheri na wenyewe.
Tukutane shele, gari tunalo na tunatamba nalo.
Tunatamba nalo. Na mpya, sio ya zamani.
Mpya.
Sio ya zamani, ni mpya kabisa. Tunatamba nayo.
Yeah.
Natamani pia uelezee hichi kitu. Inaweza ikawa ni kwa ubaya, lakini kwenye kila mtu ana nafsi yake, ana kile ambacho anakifeel ndani yake. Kuna kipindi ulituambia ni mjamzito, mimba miezi 7, sio mbali, ni juzi juzi tu hapa.
Mbona kama kacheka?
Huyo ni mnafiki, ni mnafiki. Juzi juzi tu, sio mbali, lakini the way we seeing you here, hatuoni chochote.
Uzuri linabanika. Mimi nina mwili. Mimi nina mwili, kwa kunijua ni ngumu, lakini pia nilishazoea yale maisha. Mimi hujua siku zote nina kitambi. Kwa hiyo nishazoea yale maisha kwamba najibana. Ehe, ili mradi nguo nayo nataka ikae vizuri bana. Ehe, kwa hiyo mtaona tu hivi karibuni. Siwezi kuwaficha, mtoto sana anaonekana. Ni kitu ambacho hakijifichi.
So, ni mwanaume ambaye unategemea naye kufunga naye ndoa ama?
Tu mipango ya Mungu.
Eh?
Mimi nitapanga, ila Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kaishia tu wazazi, lakini wengine wakaoana, kwa tuombe tu uzima.
Okay, that's true. That's true.
Wakati huko huko ndani Diamond alikuwa huko ndani na yeye, na jana wakati tunaongea na Zuchu, Diamond alikuwa na Zuchu wako nyumbani. Labda umebahatika kuonana na mwanamuziki Diamond Platnumz, maana umefika mapema sana ukawa huko ndani.
Mimi sijaonana naye kwa sababu yeye, mimi niliambiwa yupo, lakini alikuwa ofisini kwake, na mimi nilivyoingia nilikuwa kwenye chumba cha kusubiri, nimekaa tu kidogo, nimeingia kwenye interview nyingine. Kwa nikawa mpaka ninatoka akawa tayari ameshaondoka.
Unatamani kumuona Diamond anatoa comment ipi baada ya msanii wake ambaye ni Zuchu kukuzawadia gari, kukuzawadia we gari?
Kila mtu anahitaji comment nzuri. Kwa hiyo kwanza tu Mungu ambariki, maana bila yeye pia kuconfirm sidhani kama jambo lingenyooka kwa haraka pia.
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo Mungu ambariki, Mungu awabariki wote.
Pengine Anjella alishatamani kuingia kwenye lebo ya WCB.
Ni matamanio ya kila mmoja, ila kutokana na neema ya Mungu imeamua kukuweka wapi na kwa wakati gani.
Kwa maana hiyo matamanio yapo.
Yes, mtu natamani, hakuna ambaye hatamani kiukweli. Ukiangalia wasanii wa WCB ukiwatazama unaona kabisa hawa wana hela.
Yeah, that's
Yes. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanafanya muziki, wanaona faida yao, faida yao inaonekana. Kwa hiyo ni matamanio ya kila mmoja.
true. Sawa. Na nukuu kauli yako. Ukiwaona wasanii wa WCB wanaonekana kabisa hawa mipunga, kwa maana hiyo kuna baadhi ya lebo wakionekana wasanii wao mipunga wanaonekana hawa ni akufoje. Anjella, ni akufoje?
Naenda kuendesha gari.